Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kupitia makao makuu ya taarifa zote za kimichezo, lakini taarifa mbalimbali ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania pia. Haya ndo makao makuu yake. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakusababisha wewe kuweza kupokea taarifa bila kikwazo cha aina yoyote ile. Karibu nikujuze taarifa zetu mbalimbali. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi amesema kuwa benchi la ufundi la Simba limeamua kumsajili Vitalis Mayanga ili kuziba nafasi ya Shiza Ramadhani Kichuya. Hatua hiyo imekuja kufuatia mjadala mbalimbali iliyokuwa inatolewa na wapenzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo juu ya usajili wake. Nkwabi ameamua kufafanua na kueleza kuwa kocha mkuu Patrick Aussems ndiye aliyependekeza usajili wa Vitalis Mayanga kuja kuziba pengo la Shiza Ramadhani Kichuya ambaye tayari ametua kule Misri. Ikumbukwe Kichuya aliondoka Simba baada ya kukamilisha dili lake la usajili na klabu inayoshiriki ligi kuu Misri. Kutokana na kuondoka kwa Shiza Ramadhani Kichuya, Simba ilianza kusaka mbadala wake na Vitalis Mayanga alionekana kuwa anafaa na wamwamini atatenda vyema nafasi hiyo. Hii ni moja kati ya taarifa inayokuja wakati mfupi ambako Shiza Ramadhani Kichuya akiwa amecheza mchezo wake wa kwanza kunako timu hiyo ambayo ameweza kusajiliwa naye na kuweza kutolewa kwa mkopo katika timu ya nchini Misri na mengine mengi. Kumbuka kwamba alicheza na Al Ahly ambako waliweza kufungwa katika mchezo huo, lakini taarifa hizi pia zinakuja wakati ambako baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba Sports Club walikuwa wakimlalamikia kwamba Vitalis Mayanga wa nini pale Simba, lakini sasa ni kwa ajili ya kuja kuziba lile pengo la Shiza Ramadhani Kichuya ambaye alikuwa anacheza wing na kuweza kuja kutengeneza mazingira mazuri ambayo atasababisha kusiwepo na pengo la aina yoyote ile. Kwa hiyo mbadala wa Shiza Ramadhani Kichuya ni Vitalis Mayanga ambaye sasa bado yuko katika timu yake ambayo bado hajatua Simba, lakini katika mchezo wa kimataifa anaruhusiwa kucheza endapo ikitokea nafasi ama umuhimu wa kucheza katika mchezo huo. Mimi naitwa Kevin Novati, nimetangulia kukuambia kwamba haya ndo makao makuu ya kupata taarifa zote za kimichezo, taarifa mbalimbali zilizojiri kiburudani na nyingine nyingi za kufurahisha na kukuletea manufaa zaidi hapa nchini Tanzania. Asante na wakati mwema, endelea kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV uweze kupata taarifa zote mbalimbali, lakini ukisha subscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa pembeni yake, ambayo hiyo itakusababisha wewe kuweza kupata taarifa zote mbalimbali bila ugumu wa aina yoyote ile.